Anayejihusisha na kutafuta pesa anajihusisha kuyaboresha maisha yake. Ndio maana wanasema hivi, kwenye shughuli zako zote, kama utatumia chini ya 80% kufanya vitu ambavyo viko nje ya pesa, utakuwa umeyakosea maisha. Kuyapatia maisha kwa usahihi ni kutumia muda mwingi kutafuta hela kuliko kufanya kitu kingine chochote. Mungu mwenyewe anataka asilimia ngapi? Anataka 10% tu. Maanake kwa siku ukitumia 2 hours kumwabudu Mungu, kufanya maombi na kadhalika, tumia muda mwingine wote zaidi ya 80% kutafuta
Pesa.
Yes. Hello. Ndio maana mimi 80% ya muda wangu wa chuo wote nilikuwa nautumia kusoma vitabu visivyohusu darasa. Yes. And I want to encourage you kwamba tujifunzeni sana elimu isiyofundishwa darasani. Kitabu changu cha kwanza nikiwa advance, nilisoma kitabu kinaitwa Think and Grow Rich, Fikiri na Uwe Tajiri. Kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Napoleon Hill. Kitabu kizuri mno, kinakwambia anapofikiria mtu ndivyo anapokuwa. Mtu akisema siwezi, na kweli anakuwa hawezi. Mtu akisema anaweza, hata kama dunia nzima ikasema hauwezi, anaweza. Kwa hiyo usijali watu wanasema nini. Unachokisema wewe kina nguvu kwenye maisha yako kuliko mtu mwingine yeyote. Halo.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako, jinenee mema. Jitamkie makubwa. Jiambie mambo mazuri. Jitabirie makubwa. Unajionaje? Maana Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Muulize jirani yako, unajionaje? Halo. Wasalimie watu wawili kulia na kushoto, waambie wewe ni mtu wa maana sana. Hata aliyelala mwamshe, mwambie nataka nikwambie habari njema, wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana sana. Yes. Unajua kwa nini? Sikiliza, tafiti zinaonyesha hivi. Sikiliza kwa makini hapa. Tafiti zinaonyesha kwamba mtu akikwambia huwezi, mtu mmoja, mtu akikwambia hauwezi, ile sumu inayoingia ndani ya moyo wako, ile ya kukwambia hauwezi, ile sumu inakaa ndani yako, na ili itoke unatakiwa upate watu 16 wa kukwambia unaweza. Tumeelewana? Yaani ile sumu inayoingia ndani yako kwa kuambiwa tu hauwezi, inaweza ikaondoka kwa kuambiwa na watu unaweza mara 16. Ndio maana wewe mwenyewe unatakiwa ujiambie mara hiyo 16, kwa sababu ukisubiria watu 16 unaweza ukawa hujawapata. Ndio maana watu leo ndani tukiambiana maneno makubwa mazuri mazuri, tuambiane, tusaidiane kukumbushana tulikoambiwa vitu vibaya ni vingi kuliko vitu vizuri humu ndani. Uongo? Kuna wengine tumetamkiwa na watu ambao tulidhania wangetutia moyo ile wakatuvunja moyo. Kuna wengine tumeambiwa kwamba yaani wewe hata kama unasoma ufiki kokote. Alafu nakuta mwingine ulikuwa unajua kijijini kwenu ni mchawi, alafu akakwambia hayo maneno. Kama tembea huku najiambia jamani, kweli ishasemaga siwezi kufika kokote. Hapana. Dunia nzima ikisema hauwezi, ila wewe ukasema unaweza, ujue basi unaweza. Ila dunia nzima ikikupigia makofi na kushangilia kwamba unaweza, alafu wewe ukajiambia hauwezi, kiukweli hauwezi. Kwa hiyo ni vigumu kutimiza ndoto za maisha kama hauna pesa, kwa sababu pesa ndio itakayotumika kwenye karibu kila hatua. Lakini pia ukiwa na fedha ni rahisi kumtumikia Mungu na kugusa maisha ya watu. Maisha ya watu huwezi kuyagusa kwa maneno tu, unayagusa kwa maneno na vitendo, na vitendo vinahitaji hela. Halo. Asiye na pesa ni rahisi kuishi maisha magumu yasiyo na furaha, kwa sababu ugumu wa maisha kwa 90% hutokana na kukosa hela. Ugumu wa maisha kwa 90% hutokana na kukosa. Kweli kabisa. Mimi nakumbuka nilipokuwa chuo, nilipokuwa shule advance, watu walikuwa wanapata pata vihela wanatumiwa na wazazi. Walikuwa unakuta mtu ananunua maandazi matano matano kila muda wa uji, alafu kuna mtu anapuliza uji siku zote kuanzia mwanzo wa semester mpaka mwisho wa semester anapuliza. Unajua maana kupuliza? Sio ile mwingine akiwa anapuliza, anapuliza huku kuna mandazi kidogo yanamsaidia, hata kiungua anajipozesha na manani na vitafuno, lakini anayepuliza yaani ni upepo tu unamsaidia.
Robert Kiyosaki ameandika kitabu kinaitwa Baba Tajiri na Baba Maskini. Baba Maskini alikuwa anamwambia mtoto kwamba nenda shule, soma kwa bidii, upate kazi nzuri, utafanikiwa. Alafu baba tajiri alikuwa anamwambia mtoto kwamba soma usifeli, lakini usikose muda wa kujiendeleza, kutafuta ujuzi wa ziada, lakini pia ujifunze kuhusu pesa, kwa sababu baadaye utakuja kuwa mkurugenzi wa kampuni yako mwenyewe. Halo. Nini unataka kuja kuajiriwa tu na kutumikia wengine siku zote za maisha yako, au kuja kumiliki biashara yako na kampuni yako? Au labda mtu ndivyo alivyo. So katika misingi hii, msingi namba moja, foundation number one, msingi namba moja ya kujenga uchumi binafsi tunasema self discovery. Kutambua ni kitu gani unachohitaji maishani mwako. Kutambua, kujitambua, unataka nini. Ni muhimu kutambua wewe ni nani. Mpaka hapa hili swali, mimi nilipokuwa shule, tokea naanza darasa la kwanza mpaka namaliza form 6, hili swali nilikuwa naichukia. Swali la wewe ni nani au unataka kuja kuwa nani baadaye, hili swali nilikuwa naichukia vibaya mno, kwa sababu nilikuwa sijui, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia ninaweza kufundisha watu, lakini nilikuwa sijui naweza kufundisha kitu gani. Halo, nisikize kwa makini. Baada ya kufika chuo nikaanza kujifunza na kujielimisha vitu mbalimbali, nikaanza kugundua mimi ni mtu fulani. Mpaka sasa hivi kile nilichokigundua ndicho ninachokiishi, na ninasonga mbele, nasaidia wengine huku naendelea kusaidika na mimi. Nipigeni makofi tafadhali. Katika misingi ya kujitambua kuna kutambua kipaji chako. Wangapi wanajua vipaji vyao ndani? Vipaji, vipawa, uwezo. Maandiko kuna mahali wanasema kwamba kipawa ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho. Popote kinapogeuka kinafanikiwa. Popote kinapogeuka, yaani kipaji hakizuiliki. Mimi ukinipeleka Ulaya kwa kipaji changu cha kutrain watu ninaishi. Ukinipeleka kijijini, kuna mahali nimeenda kufundisha semina ndani huko vijijini. Sehemu moja nimeendaga sehemu hiyo, kulikuwa hakuna barabara, hakuna duka, hakuna biashara zinafanyika. Nilipelekwa huko. Nilipofika tu salamu ya kwanza niliwauliza, hivi huku unatumia hela? Arusha huko sehemu moja inaitwa Nagosoito. Watu wa Arusha tuko? Watu wa Arusha? Hamna. Kule sehemu inaitwa Nagosoito ni ndani kabisa. Lakini nijifunza. Nilienda sehemu moja Mara, mkoa wa Mara. Ndani kidogo, sehemu inaitwa Nyambeshi. Ndani kule. Nako pia kulikuwa na watu ambao wanataka kwenye vile vinyumba vya nyasi vimejengwa hivi. Lakini tulijifunza maokoto na wakaelewa. Kwani kwa sababu pesa inatumika sasa hivi, medium of exchange inahusiana zaidi na pesa, lazima pesa ihusike. Kwa hiyo kipaji kitakusaidia kuingia popote. Kuna kipaji gani? Wangapi wanajisikia kuimba? Yaani ndani yao wanajisikia kuimba kunaweza kuigeuza maisha yao. Nyosha mkono kama unajisikia kuimba, yaani kuimba na wewe, yaani wewe ni damu damu. Makofi kwake tafadhali. Wangapi wanajisikia kuwa walimu ndani? Yaani anajisikia mimi ualimu na uweza kabisa ualimu. Nyosha mkono ndani. Hamna. Walimu hawataki kabisa. Hawataki yule pale, wapi yule pale. Makofi kwa mwalimu. Wangapi wanajisikia kuja kuwa madaktari? Yaani mimi kudili na afya, yaani mimi. Safi sana. Madaktari tuko wengi aisee. Wow, hawa ni wanatushikilia roho zetu na afya zetu jamani. Makofi kwao tafadhali. Wangapi wanajisikia kuja kuwa viongozi? Yaani mimi naweza nikasimama mbele ya jukwaa nikatangaza sera, mimi jamani, mkinichagua nitawaletea bahari Morogoro. Viongozi wale kule, safi sana. Mkinichagua mimi nitakuwa nawaletea maziwa, mtakuwa mna enjoy maisha tu. Unaomba kura ili upate, unaomba kura ili upate kura, si ndio? Na maisha yanasonga. Jitambue ni kitu cha muhimu sana, lakini pia tambua historia yako, tambua nafasi yako kwenye familia, jamii, kanisa na kadhalika. Nikuulize swali, unatambua nafasi yako kwenye familia? Unajua wazazi wanakutegemea kwa kiwango gani? Unajua namna Familia yako inakutazama. Huenda unatazama wewe kama mfano wa kuigwa, huenda unatazama kama role model, huenda unatazama wewe kama msaada wa baadaye. Hakikisha nafasi yako ukiitambua, uizingatie, usije ukawa disappoint wanaokutegemea. Halo, mwambie jirani yako usiwa disappoint wazazi wako. Never disappoint your parents. Very important. Jitambue. Lakini pia jambo la muhimu, tambua maono yako, ndoto zako na malengo yako. Tambua maono yako, ndoto zako na malengo yako. Mwambie jirani yako, tambua maono yako. Mtikise, mwambie tambua maono yako. Wengine wale wanaona humu ndani wamesahau maono yao. Unajua hivi vitu huwa hatuvipati mara kwa mara. Elimu kama hii haifundishwi shuleni, si unajua? Elimu kama hii ni nadra sana kupatikana. Kwa hiyo ukipata fursa kama hii, itumie nafasi vizuri, sawa sawa. Tumia fursa. Kipindi fulani niko mkoa wa Katavi, alikuja mwalimu mmoja kutufundisha kwenye kambi la Pasaka, akatufundisha kuhusu muda. Alizungumza kuhusu muda, lakini pia akagusia fursa. Akasema hivi, fursa ni wakati wowote ambao ukitaka kufanya jambo huwa linawezekana. An opportunity is any time when you want to do something become possible. Fursa ni nafasi au wakati wote ambao ukitaka kufanya jambo inawezekana. Na nataka nikwambie, ujana ni fursa. Ujana ni nini? Ukitaka kubadilisha maisha yako inawezekana. Mwambie jirani yako, ukitaka kubadilisha maisha yako inawezekana. Tuanze hivi, ujana ni fursa. Tuseme tena, ukitaka kubadilisha maisha yako inawezekana. Kijana wangu mmoja ambaye yuko Dodoma, ambaye huwa ananisaidia kutengeneza vitabu, ambaye jana nimeshinda naye tunatengeneza vitabu. Mimi niko huku, yuko kule, tunatengeneza vitabu mtandaoni. Ameandika kitabu kinaitwa Vuka Ujana Salama. Hapa kamalizia inawezekana. Vuka Ujana Salama. Tunatakiwa tuvuke ujana, halafu kuvuka pia inawezekana. Kama naamini inawezekana, hebu ikubali na mia. Ikubali hivi hapa. Inawezekana. Lakini muhimu kutambua maono yako, tambua ndoto zako. Ndio maana nikauliza ndoto yako ni ipi? Mtu asiye na ndoto hana tofauti na aliyekufa. Mtu asiye na maono hana tofauti na aliyekufa, kwa sababu aliyekufa hajui kinachoendelea duniani. Kila vitu, yani duniani huku watu wenye matokeo ni watu wanaojua wanatafuta kitu gani. Wewe unatafuta nini? Maono yako ni yapi? Kwa sababu hayo maono, Mungu analeta pesa kwa watu wenye maono. Nimesemaje? Hebu tuirudie hiyo. Mungu analeta pesa kwa watu wenye yes. Kwa hiyo tukiwa na maono, Mungu atatusaidia kupata pesa. Na jambo la pili ambalo tunasema, msingi wa pili, badilisha mtazamo wako. Badilisha nini? Badilisha mtazamo wako. Ukijiona hauwezi kweli hautaweza. Sawa eh? Amini kwamba inawezekana kufanikiwa, amini kwamba kila jambo unalohitaji linawezekana. Sawa sawa eh? Mtu mwenye mtazamo anajitabiria mafanikio, lakini pia mwenye mtazamo akifeli mara moja anasimama tena, anasimama. Lakini pia natamani tujifunze msimamo wa tatu au msingi wa tatu ni kujifunza elimu ya fedha. Jifunze elimu ya, kwa sababu tunasema hivi, tunapoteza pesa kwa tusichokijua na tunatengeneza pesa kwa tunachokijua. Sawa sawa eh? Kwa tujifunze elimu ya fedha itatusaidia kuwa na maadili, lakini pia kuwa na nidhamu ya pesa. Sawa sawa eh? Lakini pia msingi namba 4 tunasema kuwa na chanzo cha mapato. Kuwa na chanzo cha jamani, tuanze kufanya kitu kinaitwa kutengeneza pesa. Kama unajisikia msukumo wa kuandika vitabu, unaweza kuandika kitabu. Mimi nimeandika kitabu nikiwa bado niko chuo, lakini kuna watu wameanza kuandika vitabu wakiwa bado wako sekondari. Inawezekana. Kuwa na chanzo cha mapato inawezekana. Jenga uchumi binafsi, fanya kazi kwa bidii, boresha kazi yako, Kama ni taaluma, tumia taaluma yako. Ukienda kijijini, ukienda nyumbani kwenu, kama unaelewa zaidi kuhusu somo fulani, itisha semina au tunahitaji, nishazoea semina, tunaita tuisheni, si ndio? Fundisha. Mimi nilikuwa nafundisha pia tuisheni, nalipwa hela. Unakuwa na semina ya mtu mmoja mmoja au tuisheni ya mtu mmoja mmoja, au unakusanya watu unawatangazia, unawafundisha pre-form 1, sijui pre-form 5 na vitu kama hivyo, unaelimisha kwa nakupa hela. Halo. Msingi wa tano tunasema jifunze kutunza. Natamani tujifunze vijana, tujifunze kuweka akiba, tujifunze kuweka. Kuna dada mmoja wakati anasoma form 5 na form 6 alitunza pesa mpaka wakati anamaliza form 6 alikuwa amebakiwa na 400,000. Laki ngapi? 400,000. Form 5 na form 6 unatunza hela mpaka unapotoka unakuwa tayari una kibuda chako. Nidhamu ya fedha katika kuweka akiba ni jambo la muhimu sana, sawa sawa. Tujifunze kuweka akiba kidogo haba na haba, haba na haba. Ukiweka akiba hata kama ni 1,000 kwa wiki, kwa mwezi una 4,000. Kwenye kila pato unalopata jifunze tunza chochote kitu. Kama ulikuwa unatumia labda kila siku unatumia shilingi 400 au 500, ukipunguza kwa siku kama unatumia 400 badala ya 500, unakuwa umeweka akiba shilingi 100. 100 ni nzuri, ni kubwa sana kama inabakia na inakujengea tabia. Kinachojengwa hapo ni tabia, ili hiyo tabia ije kusaidia baadaye utakapokuwa unatengeneza pesa ndefu. Halo, jenga tabia ya kutunza pesa, usitumie kila pesa unayoipata. Watu wakubwa wanatunza pesa, watu wakubwa wanatunza. Lakini pia anza kufanya uwekezaji taratibu kidogo kidogo, anza kuweka akiba taratibu kidogo kidogo. Kama nyumbani wanafuga, na wewe hakikisha unafuga. Wangapi nyumbani wanafuga humu ndani? Una chochote, una kuku, una mbuzi, una ng'ombe, wangapi ndani wanacho kitu chochote unafuga? Safi sana, makofi kwao tafadhali. Hawa fuga hawa, simameni mnaofuga, mnaofuga chochote, simameni juu. Wow, safi safi sana. Hawa ni wafugaji. Kuna swali moja napenda kuwashirikisha watu ninapofundisha, nilikuta mara yule dogo alikuwa yuko form 3, anasema nilipokuwa darasa la tatu alienda kukusanya kuni shambani. Alipokusanya kuni akawa ameenda kuziuza. Alipouza kuni akapata pesa, ile pesa akanunua kuku. Sijui alinunua shilingi ngapi, ila alinunua kuku. Baada ya kununua kuku, kuku akaendelea kuzaliana. Baadaye akawa ameuza kuku akanunua mbuzi. Halo, aliuza nini? Kuku akanunua mbuzi. Mbuzi walipoendelea kuzaliana, akauza mbuzi akanunua ng'ombe. Mpaka wakati ule 2021 mwezi Novemba alikuwa ana ng'ombe watatu, yuko form 3. Ila alianza jukumu akiwa yuko form